Ilala. Niseme tu utekelezaji wa mradi huu ambao unagharimu milioni 230 ni hela za mapato ya ndani katika manispaa ya Ilala. Kwa hiyo manispaa ya Ilala tumejipanga, tunatekeleza kwa kushirikiana na DAWASA. Ikumbukwe chanzo hiki cha maji kilijengwa kwa kushirikiana na DAWASA. Ni maji ya bomba kuu ambalo liko pale juu kwenye tanki ambalo limejengwa jeshini. Lakini pia tuna mradi mkubwa ambao unajengwa na DAWASA, mabomba yanakuwa tanki kubwa ambalo liko Kisarawe, litasambaza maji, litaleta paka Majohe. Itakapofika Disemba mwaka huu, wana Majohe wote watakuwa na maji ya DAWASA, ni na si ya visima tena. Hilo tunawahakikishia, tumetekeleza, tunaweza na tunaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na malengo ya kitaifa na kimataifa kwa kuhakikisha asilimia 90 ya wananchi wa Dar es Salaam wanapata maji kwa asilimia 90 wakiwa na maji safi na salama yanayotoka kwenye nyumba zao. Asanteni sana.
Pole wanayanga, nawapa pole.